Hello mpendwa mtazamaji wa Msema Chochote, huyu hapa ni Msema Chochote ndani ya Msema Chochote. Nimekuja kwa mara nyingine, kuna kitu nataka tuzungumzie kidogo. Manake mimi napenda sana kuangalia hawa watu, hawa vijana wetu ambao wanafanya sanitization. Vijana wamejaribu kutafuta njia nyingi za kuweza kupata income ili angalau waone maisha yao yakiendelea kusonga siku baada ya nyingine. Ma content creator hapa ndani ya YouTube ni wengi sana. Ukiangalia hata TikTok, watu ni wengi wanaendelea kujitafutia vile watapata riziki yao. Sasa kuna hii story nilikuwa naangalia na nimejaribu kuifuatilia kwa muda kidogo ya huyu Dave. Kile chenye kimempata sasa mahali amepaki, yani katika njia panda. Maana alikuwa anafanya sanitization yake tu vizuri kawaida, akawa amepata huyu jamaa mwenye alikuwa ameusiwa mtoto. Huyu jamaa alikuwa ameusiwa mtoto, akalipa pesa ikaisha. Lakini sasa mwenye mtoto wake alichukuliwa akauswa, alikuwa amebaki na huzuni, bado anatafuta mtoto wake. Alipokuja kukutwa mpaka huyu jamaa mwenye aliusiwa mtoto wake wa yule mwenye anamtafuta akapatikana, akaenda wakatafuta hivyo hivyo, mambo ikaenda mpaka kwa DCI, lakini ikawa na DCI mambo haiendi vizuri, manake kuna watu wenye wako na pesa, wako na usemi, pesa zikatolewa hapo, kesi ikapotea. But sasa ilipokuja kufuatiliwa na huyu Dave kidogo kidogo, ndio akaacha kupatikana mtoto mahali amefichwa chini ya kitanda. Wakachukua hizi dawa za kulevya wakamwekea chini ya ulimi ili mtoto akawa amelala tu. Hata ukikuja hapo huwezi sema hiyo nyumba iko na mtoto, but mtoto alikuwa hapo na amefichwa. Tunashukuru Mungu mtoto akapatikana. Kutoka hapo ikawa sasa ni mambo, huyu bwanyenye mwenye alitoa pesa akapewa mtoto, sasa na yeye anataka pesa yake. Sasa imegeuka, imekuwa ni huyu Dave amtafutie pesa ya yenye hakutumia yeye. Jameni, kuna watu wengi walikuwa wananiulizia, wananiambia, jameni, tunawezaje kusaidia huyu Dave? Manake ni content creator, ni mwenzetu, tunaweza kufanya vipi mpaka tukawa tumemsaidia katika hii hali? Manake ile hali si mzuri. Mliona kama mwenye mnafuatilia bodyguard wake alichukuliwa akafichwa kwanza, alikidnapiwa mara ya kwanza akafichwa, alipoenda kupatikana akachukuliwa hospitali, hali yake ikawa si nzuri, ni kama ametolewa kidney. Na hawa watu wanaofanya kazi kama hii utapata wako na connection, wakisaa kidnap mtu kama hivyo, wanamchukua wanamtoa kidney na viungo vingine vya mwili vyenye wanauza, na ni thamani sana. Ndio unapata watu wamejilimbikizia pesa, watu wanaishi maisha mazuri, lakini kinachowapatia hizo pesa si kitu ambacho si njia yenye ni ya halali anayopata hizo pesa. Huyu jamaa alikuwa huko hospitali, chabo huyu Ndoro akawa amewaambia, nyinyi hata mkitoka hospitali acha kufuatafuata kwenda kwa hospitali, hakuna kitu hapa mnafanya, kwa sababu hakuna kitu mnachoelewa, na huyu daktari hakuna venye mnaweza mkatibu huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa na mtu wake anaita sijui ni babu, kila akitaka kufanya jambo anamuuliza yeye, na ni kama huyu ni mchawi, mganga mkubwa ambaye alikuwa ameshirikiana na huyu Ndoro kufanya hiyo kazi. Akawaambia, huyu jamaa mnaleta hapa hospitali hastahili kuletwa hospitali, manake hakuna mwenye amemtoa kidney. Ile kidney imefreeze, wanajua wenyewe vile wameifanya. So unaona hii ni mambo imeingilia, kuna uchawi hapo ndani, kuna mambo ya spiritual, alafu kuna ile ya pesa. Mtu ameibiwa mtoto, ameuswa, sasa mwingine anadai ile pesa yake back. Ikatafutwa ikatafutwa mpaka ikapatikana pesa kiasi akapewa. Nimeona yule jambe akawa ako sawa. Lakini sasa ile shida yenye imepaki hapa, kuna yule mwanamke mwingine mwenye amekuwa kidnapped, amechukuliwa. Lakini pia yote hayo nikijaribu kuangalia, Tena nikaona kuna wale wenye wali anakula nyasi hapo. So ukijaribu kuangalia mambo ya uchawi, unaona kweli uchawi is real. Na zile nyakati ambazo tumefika saa hii ni nyakati za mwisho ambazo shetani anafanya kazi kwa njia ya kazi mno. Yaani anazidi kufanya mambo hivi. Kwani hata juzi nilikuwa nimetengeneza video nyingine hapa, yule jamaa ametoka kule Mount Kenya amekuja parliament kufanya uchawi uchawi kwa sababu ya mambo ya finance bill. Wachawi wako real, usiseme eti mchawi hayuko. Wachawi wako tangu zamani, hata saa hii bado wachawi wako. So yule jamaa akawaambia, hii ni kazi ya uchawi tu nimefanya hapa, ndio imemleta huyu jamaa mpaka amefika hapa. Lakini my concern is, tunawezaje kufanya mpaka haya mambo ya kikatili ya kukidnap watu, halafu unaomba familia yake nipe kiasi fulani ya pesa ili niweze kumwachilia. Inawezaje, ni operation gani inaweza ikafanyika mpaka hayo mambo yakafika mwisho? Manake si suara, si jambo ambalo ni kidogo tu hivi ya kusimulia. Manake hawa watu wako a network yenye iko strong, wanaong'ang'ana hapa na pale, wako na strong network. Wanajua wakitoka hapa wakikidnap mtu wanaenda na kumtoa figo, wanamtoa kitu fulani fulani, wanaenda kuuza. So ni jambo lenye limeendelea kufanyika na ni jambo ukiangalia hata serikali imejaribu kusimulia, japo haijapata solution vizuri. Labda tuweze kusikia, manake nilikuwa nimesikia kuna content creators fulani wameungana wakasema hili jambo sasa walichukue hata kama ni kwa Citizen TV iweze kutangazwa huko, huyu jamaa aweze kushikwa arudi sasa ndani vizuri, sio ile yenye alikuwa amewekwa ndani kidogo tu tena akatolewa, awekwe ndani sasa ile ya ukweli kabisa, afinywe mpaka aseme ni nini kinachoendelea. Lakini tena wengine wanafikiria mkishika huyu jamaa mmempeana kwa askari amewekwa ndani, na hawa jamaa wengine wenye amefanya kuwawekelea ugonjwa ndani ya miili yao itatolewa na nani? Mnaweza wengine, by the way, kuna wengine walikuwa wanasema huyu Doro apiwe marisasi mara moja aishe, lakini kumuua na kukatiza uhai wake haijalete solution. Manake bado mnamuhitaji katika hizi shida zingine zenye ameweza kucreate. Hapo ndio pia nina agree na Dave kidogo, manake mpaka tuweze kumpeleka polepole ili tuweze kujua solution ya hawa watu wengine itakuwa ni gani. Labda tukishapata solution, hawa watu wengine wakisha kuwa sawa, manake kuna wale jamaa wenye wanaendelea kula nyasi, jamaa wanakula nyasi na ni kwa sababu ya kazi ya uchawi. Wakiweza kuwa wamerudi sawa, hawa wenye amewafanya sijui amewafanya vipi, wamekuwa ni wagonjwa. Imagine anaenda hospitali, daktari wanapima, wanafanya x-ray, wanaona kama hakuna kidney, but yeye anakuambia kabisa hiyo kidney iko, kitu kimefanyika hapo ni uchawi. Mnaonaje? Mimi naona mpaka achukuliwe kwanza polepole, ili hawa wenye wamefanywa njia kama hii waweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Hata kama hivyo hapo mbeleni ndio mtakuja kumuondoa mtu kama huyu, ama ashikwe basi na askari akakamatwa akawekwa ndani akafanyiwa kesi, mi naona itakuwa ni vizuri. Hii nimewaletea ili muweze kuniambia mnaonaje hili jambo tulichukulie njia gani? Manake maoni yako pia yatakuwa ni ya muhimu, ili tuweze kuona kama tumepata justice kwa wale watu wa chini, justice for Dave. Thank you.